Wakati watu zaidi ya 150 hii leo wakianza safari ya kuelekea kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Unajua nani kaweka rekodi ya kupanda mlima huo mara nyingi? Mkuu wa majeshi wa kwanza na mwasisi wa Jeshi la Wananchi Jenerali mstaafu Mrisho Sarakikya ndiye mwenye rekodi hii. Yeye amepanda mlima Kilimanjaro mara 41, ambapo anasema safari ya kupanda mlima huo mrefu barani Afrika ilianza kwa kupanda mlima Meru kwa takribani mara 50.
Na nadhani kwa mlima Meru sijui kama amevunja hiyo rekodi. Tulikuwa mimi na Marekani mmoja ambaye sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Nelson. Tulipanda mpaka sehemu tulikuwa tunapandia Olkokola, tuliendesha gari mpaka mwanzo wa msitu, tukatoka pale tunakimbia. Nilikuwa nakimbia kama swala, Marekani alikuwa ni hivyo hivyo. Kwa tumekimbia kupita msituni. Wakati huo kulikuwa na wanyama wengi, kwa hiyo tulikuwa na ukwepa. Tukafika kwenye ule mchanga mwembamba kule juu baada ya msitu, tukakimbia kwenda kwa magoti na kwa tukafika juu kilele cha mlima Meru na kurudi mwanzo wa msitu chini saa 3:30. Nadhani hiyo hakuna mtu aliyerekodi, kwa hiyo haiwezi kuwa ndio rekodi yenyewe, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwanzo kabisa ulikuwa uzoefu wangu ulikuwa ulianzia Mount Meru.
Mara ya kwanza Jenerali mstaafu Sarakikya alipanda mlima Kilimanjaro mwaka 1955 na baada ya hapo alipanda kila mwaka hadi alipoingia jeshini, ambapo alibadili ratiba na kuanza kupanda kila mwaka huku akiwahamasisha wanajeshi na raia kupanda mlima Kilimanjaro.
Ikawa si wanajeshi tu, ni raia. Nakumbuka alikuwa katibu mkuu Paul Sozigwa, ambaye alikuwa ndio maafisa mkubwa wa kwanza serikalini kupanda na sisi. Aliyekuwa Chief Justice kutoka Trinidad and Tobago, naye tulipanda naye. Baadaye tukafungua wigo, tukajumlisha mabalozi kwa kila mwaka tunawaalika, na walichangamkia sana mabalozi. Tukafungua wigo, tukaanza kualika wanajeshi wa nchi zingine, particularly tulianza na Zambia.
Mwaka 1961 wakati Tanzania bara ikipata uhuru, Captain Nyirenda alipandisha mwenge wa uhuru na kuweka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Jenerali mstaafu Sarakikya anazungumziaje miaka 60 ya uhuru?
Mwaka 61 ndio kama taifa tuliwekewa misingi ya taifa letu, na bahati nzuri baba wa taifa alikuwa na maono makubwa sana. Kwa hiyo ile misingi aliyoweka katika taifa letu, sasa hii tulionayo sasa ni awamu ya sita, kwa sababu Mwalimu alijiwekea misingi imara kwa kila sekta, hakuacha hata moja. Kwa kila sekta aliweka misingi mizuri. Kwa hiyo sasa kila awamu iliyokuja baada ya Mwalimu, awamu ya pili imekuja ni kuendeleza ule msingi.